Kisomba Mwanjala, mkaaji wa hii Mbulia Group Ranch. Tunakataa uchaguzi wa 2022 March 2021 wa Mbulia Group Ranch, hii imerudi community land. Sababu za kukataa uchaguzi huu, haki zetu za kilio na kilio chetu hakijatambulika. Oh, sawa. Sawa. Haki zetu na kilio chetu hakijatambulika tu. Hii Mbulia Group Ranch iko na sehemu mbili. Kuna sehemu ya Mbulia stroke 7 na Mbulia stroke 6. Mbulia stroke 7 imeingia katika Wundanyi Division na Mbulia stroke 6 imeingia katika Ngolia Ward. Jambo la tatu kukataa uchaguzi huu, kama ranch zimetolewa zikarudi community land, shamba za mwananchi, basi ni mkaji wa Mbulia sehemu ya Wundanyi constituency apate haki yake. Mbulia iko sehemu za Wundanyi constituency ibaki Wundanyi na Ngolia ibaki Wangolia, wabaki Wangolia. Sisi watu wa Wundanyi tufanye uchaguzi wetu na mipaka itambuliwe. Sisi watu wa Mbulia stroke 7 kuna petition kesini ya land dispute, yani petition kotini. Kuna petition imeenda kwa National Land Community Commission. Pili iko kwa Senate, nyingine iko kwa Senate na nyingine iko kwa bunge la Wundanyi, iko na mbunge wa Wundanyi, na nne iko kwa county government. Sababu nyingine, ili Mbulia Group Ranch ilikuwa na Wamingu na Wangolia, kwa hivyo hatuwezi kutambuliwa kwa kijiji cha Paranga peke yake, kwa sababu kuna vijiji vingi. Kuna Mlilo, kuna Paranga, kuna Kishushe, kuna Wamingu juu, Mingu ya juu. Kwa hivyo ndio sababu zingine kuu za kukataa uchaguzi huu. Namaliza.
Ambacho ningelipenda kuongezea ni kuwa katika hii dispute ni kuwa tangu ile kamati iliyokuwa ilikuwa imetutenga kiasi cha kuwa hata wakati wanasema ati wanatupatia hizo sloti ndogo ni kwa sababu wamekuwa wakirejesta watu ambao hawana uhusiano wala hawaishi kwa hilo shamba, na vile waishi kwa hilo shamba ndipo sasa hii tunakataa uchaguzi kwa sababu itaja kuwa pengine tujaondolewa kwa shamba letu. Ni kuwa pia pili ni kuwa nimeshukuru bwana County Land Register, Community Land Register vile amesema kuwa shamba zinarudi kwa wenye. Kwa hivyo sisi tunaona hatuwezi husika kwa huu mkutano kwa sababu kama ni nini, kama vile mwenzangu ametangulia kusema, kuna Voi na kuna Wundanyi ambapo hizi ni community mbili tofauti. Utakuta hata mambo mengi, hata kushiriki mambo na chifu, kushiriki mambo na MCA, kushiriki mambo na mbunge, waga tushiriki na wao. Kwa hivyo ndiposa tumekataa huu uchaguzi kusudi wetu ufanyiwe pale ambapo hata kama ni mbunge wetu awe atahusika. Maana tumeona kwa mfano hapa leo mbunge wao amekuja, MC wao yuko, lakini wetu hayuko. Kwa hivyo hii tumeukataa na tumeukataa kabisa. Hatukubaliani na wao. Kwa sababu tunajua mwisho itaenda nije kuwa pengine tujebomolewa majumba kama vile kwengine tunasikia kwa vyombo vya habari. Hivyo tunaomba na tunataka ya kuwa haki yetu itambuliwe, na sisi wakazi ambao tumekaa hapo tumejenga mpaka shule na makanisa tupewe haki yetu. Asante.
Nami naitwa Gertrude Sau, nimetoka huko sehemu za Mbulia Ranch. Lakini sababu ya kukataa sisi hatutafanya uchaguzi ni kwa kuwa hao wenzetu tangu hapo huwa wanatukataa, na tena ikiwa mpande wao ni sehemu za Ngolia na sisi ni sehemu ya Kishushe. Wakati wanapozungumza ama wanapofanya mkutano, huwa wanafanya mkutano wao peke yao. Wametupa shida nyingi sana na kutubomolea manyumba, kutuchoma na moto. Mara nyingine wanaingia Kata mtu nywele na panga. Sasa tumeona tukatae hii kwa sababu sisi hatukai pamoja na wao.
Okay. Kwa majina mimi ni Edward Mugenyi, mkaaji na mzaliwa wa sehemu hiyo ya Mbulia Mlilo. Na kwa umri wangu huu nimeishi nikijua niko nyumbani. Lakini tangu hiyo mambo ya ranch tumekaa hapo ndani bila kuhusishwa mikutano ya ranch inasema nini, inafanya nini. Nashukuru leo kwa mkutano wa leo, maana ndio nimekuja kujua kuna nini ndani ya ranch, kuna ni shida gani, kuna mapato gani ndani ya ranch. Lakini sisi haki hizo tumenyimwa kwa muda mrefu. Ndio sababu tumeona maana ya kupiga kura kama wanachama wa ranch ni kama kujiuza. Tukaona ni vyema vile imekuwa ni community land, sehemu yetu ya Wundanyi area irudi mikononi mwetu na sisi tufanyiwe uchaguzi wetu sawa na vile. Ni makosa kabisa eneo kama linalobeba zaidi ya location mbili kupatiwa mtu mmoja ati ndio representative wetu katika komiti yao. Hilo ni jambo kama kukera watu. Tumeona ni vizuri watambue zile barua zetu tumedai kwamba twataka tuketi na hawa watu na tugawane vile tulipanga mambo ya mpaka ibaki vile vile, na maendeleo ya mtu akitaka kufanya afanye aonavyo, vile wanaona kufanya kwa wafanye, na sisi hatuwazuii. La mwisho, niko hapa ni Ngolia, na nikiwa hapa Ngolia si haki yangu kuwa hapa Ngolia. Mikutano yangu hufanyika pale kwangu, lakini hapa ni kama nimealikwa na kuja kuuza shamba langu kwa watu wa upande huu. Hiyo imekuwa pia kwangu ni matusi. Kwa haya machache, asante.